Serikali imefanya kazi changamoto ya bei ya mahindi kutoka shilingi 330 mwaka ule wa 15 kwa kilo mpaka kufikia 550 mwaka huu. Hii ni hatua kubwa ndugu zangu. Aidha, hali ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo kama mbolea na mbegu bora umeongezeka kutoka tani 2857 kwa mwaka 2015 hadi tani 9098 mwaka huu. Ingawa kuna changamoto ya usambazaji za pembejeo hizo kwa baadhi ya vijiji, jambo ambalo serikali yenu kupitia serikali ya mkoa na wilaya tunaifanyia kazi ili kuweka sawa shughuli ya usambazaji. Vile vile bei ya ununuzi wa kahawa imeongezeka kutoka shilingi 3800 hadi pale Mbinga vijijini tuliambiwa mnada unaoendelea ni shilingi 4000, lakini tuna taarifa pia kwamba huwa inafika mpaka 5000, na hivyo kufanya mauzo ya kahawa kuongezeka kutoka shilingi bilioni 31 na milioni 500 hadi bilioni 40 na milioni 700 zilizoingia mikononi kwa wakulima ndani ya Mbinga vijijini na mjini kwa mwaka huu wa 2020. Niwatakie wakulima wetu wa kahawa kuongeza bidii na kuhakikisha wanazalisha kahawa nzuri na yenye ubora unaotakiwa, kwani swala la bei tumeshaliweka sawa na mbunge amelisemea vizuri hili. Mbinga oye! Wakulima safi! Aidha, naomba kuwahakikishia kwa katika awamu ijayo serikali itaendelea kutekeleza programu ya kuendeleza sekta ya kilimo ili itoe mchango mkubwa katika usalama wa chakula, pato la taifa, maendeleo ya viwanda na kuongeza uzalishaji, tija na faida katika shughuli za wakulima. Kwa upande wa sekta ya kilimo, lakini niseme pia serikali imeanza na tutaendelea kujenga mahala au vihenge vya kuhifadhia nafaka ili kuepusha nafaka zetu kuingiwa na sumukuvu na kufanya chakula kisifae kutumika.